Changamoto kama hizo tunaziona hata tunapokuwa kwenye eneo letu la kazi hospitalini. Anaweza kaja mgonjwa katika history anakwambia nimetumia dawa nyingi sana, lakini mpaka leo tatizo bado linanisumbua. Na ukifuatilia kiundani zaidi ni kwa sababu mtu amepita katika njia za shortcut akiwa anajaribu kwamba kukwepa vitu kama foleni na apate huduma kwa haraka hivyo, na anaamini kwamba pale akienda atapata tiba bora, lakini matokeo yake inampelekea kupata changamoto na kutokupata huduma stahiki, kwa sababu kile alichokuwa anakitaka hajakipata kwa sababu hakupitia njia sahihi ambazo zingeweza kumsaidia. Lakini pia kitu kingine ambacho naweza kushauri kwa serikali ambacho nacho ni cha muhimu sana, ukifuatilia vizuri na ukienda kuongea kwa wadau, kwa sababu wadau wetu ni wananchi. Issue hasa zinazowafanya mpaka wao wanakimbilia huko kwenye shortcut ni kwa sababu ya issue za foleni hospitalini na mambo kama hayo. Na ukifuatilia zaidi ni kwa sababu bado miundombinu ipo chini, hospitali bado zipo chache, wafanyakazi bado hawapo wengi katika mahospitali, kwa hiyo inawalazimu kunakuwa na foleni kubwa ambayo inapelekea kwamba daktari mmoja au mtoa huduma mmoja wa afya analazimika kuona wateja zaidi ya 100 au pengine hata 500, ambao hali hiyo inapelekea kwamba msongamano unakuwa mkubwa na watu wanaamua kuopt kukimbilia katika sehemu za shortcut.
Katika jamii yetu wengi wanaonea kwamba ugonjwa wa ukimwi ndio ni hatari zaidi, lakini sambamba na hilo na serikali pia imewekeza nguvu sana upande huo. Kwa hiyo kwenye upande wa wagonjwa wa kaswende, nadhani katika hili naona wengi wanajisahau nini cha kufanya, lakini sababu ambazo wamepelekea hii ni ile kutokujali na pia hata ngono zembe ambazo zinafanyika pasipo kutumia kinga yoyote.